Amina. Samahani sana, kumekuwa na itilafu, lakini bado tutaendelea na sehemu ya pili hii katika 1888 and aftermath. Ni ya kwamba Bwana angetaka watu waweze kupokea ujumbe huu jinsi ambavyo unakuja, ili tuweze kujua jinsi ambavyo Mungu anataka mambo yaweze kuwa. Kwa hivyo kutoka 1888 Mungu akafanya attempt ya kwanza ya kuleta ujumbe huu, na kabla ya kuwa na itilafu nilikuwa ninasema ya kwamba Bwana akawa na mpangilio, akaleta ujumbe, na tumesoma katika Manuscript Releases Volume 1 page 130 paragraph number 3. Na ndio naona kutoka 1888 wakati Mungu alifanya attempt ya kwanza kuleta mjumbe wa nne, the fourth messenger, ambayo tumesoma katika Biblia. Pengine nirudi pale Luke chapter 20 verse 9. Wacha nirudi pale Luke chapter 20 verse 9. Luka 20 aya yake ni ya 9. Luke chapter 20 verses number 9. Pengine turudi pale tena kidogo tuangalie. Inasema, akaanza kuambia watu mfano huu: mtu mmoja alipanda shamba la mzabibu akapangisha wakulima, akaenda akakaa katika nchi nyingine muda mrefu. Na wakati wa mavuno alituma mtumwa kwa wale wakulima ili wampe baadhi ya matunda ya mizabibu. Wakulima wakampiga wakamfukuza mkono mtupu. Huyo ni mjumbe wa kwanza. Akatuma na mtumwa mwingine, the second messenger, wakampiga huyo naye wakamwaibisha, wakamfukuza mikono mitupu. Verse 12. Akatuma na mtumwa wa tatu, huyu naye wakamtia jeraha wakamtupa nje. Basi bwana wa shamba la mizabibu alisema, nifanyeje? Nitamtuma mwanangu mpendwa wangu, yamkini watamheshimu yeye. Lakini wale wakulima walipomwona walishauriana wao kwa wao wakisema, huyu ndiye mrithi, haya na tumuue. Kwa hivyo Yesu anakuja kama mjumbe wa nne, na anapokuja kama mjumbe wa nne wanamuua. Angalia, na nikakwambia katika sehemu ya kwanza ambayo kabla ya itilafu kutokea, na ningependa watu waangalie sehemu ya kwanza. Nimeandika hii part 2 ya sehemu ya kwanza, kumekuwa na itilafu kidogo tu. Unaweza kuendelea kuiangalia kwanza, uconnect na hii ili kwamba uweze kuelewa ninasema kitu gani. Kumbuka hawa wana wa Israeli waliwaangamiza manabii zaidi ya 10, walikuwa ni wengi. Lakini katika mfano huu Yesu anasema ni wajumbe wanne. Mjumbe wa kwanza, the first angel's message. Mjumbe wa pili, the second angel's message. Mjumbe wa tatu, the third angel's message. Lakini Yesu anakuja kama mjumbe wa nne. Ni rahisi kuonyesha ya kwamba Yesu anakuanga nambari 4. Ni rahisi kuonyesha katika Biblia. Na Yesu anapenda nambari hiyo maana ndiye anaitumia. Mfano, na Yesu anapokuja kama the fourth messenger, the fourth angel, kwanza anajaribu kukujia watu wake 1888. Kwanza tuonyeshe katika Biblia ya kwamba Yesu ndiye mjumbe wa nne. Na anapokuja miongoni mwa watu wake kunakuwa na debates. Debates hazijaanza leo kuhusiana na foundational truth zetu. Zimeanza zamani na zitakuwa mpaka Sunday law. Kwa hivyo jiandae, na kila mmoja lazima achukue sehemu yake. Everybody must take a position in worldwide Adventism. Kwanza tuonyeshe katika Biblia Jesus is the fourth messenger, and the fourth messenger anapatikana Revelation 18. Wacha nikusomee pale kwanza, ambaye mara ya kwanza Mungu alitaka kumleta ni 1888. Revelation 18 verse 1. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Nimekuonyesha huyu malaika ndiyo yule yule wa Ufunuo sura ya 10 ambaye aliteremka August 11th, 1840 wakati wa the Great Advent Millerite Movement. Kwa hivyo Yesu ndiyo mwanzilishi na ndiyo mkamilishi wa imani yetu. Sasa maandiko kama Waibrania 12:1 inakuwa sawa, inaeleweka. Yeye ndiyo mwanzilishi 1840 anateremka Revelation 10, na yeye ndiyo mkamilishi Revelation 18. Kwanza anajaribu kuteremka 1888 na viongozi wanamkataa, vile ambavyo walimkataa Wayahudi katika Luka sura yake ni ya 4. Revelation 10. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni. Kwa hivyo huyu malaika mwenye nguvu ni yule yule sasa, na tunaona anakuja tena hapa, ako na wingu, ako na uso unang'aa, miguu yake ni kama moto, nguzo za moto, na ako na mkono, mkononi mwake kitabu kidogo kimefunguliwa. Yesu ndiye mjumbe wa nne. Tunaanza kuonyesha katika Biblia kwanza, Danieli sura yake ni ya 3. Wacha tuonyeshe tu kwa mafungu machache katika Biblia. Daniel chapter 3.
Ya kwamba Yesu ndiye mjumbe wa nne, the fourth angel, the fourth messenger. Danieli sura yake ni ya 3 mstari wake ni 24. Wakati walitupwa ndani ya moto watu watatu, Nebukadneza alishangaa. Hili ndilo andiko la kwanza katika Biblia, linasema hivi, aya 24: ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu akamwambia mfalme, kweli ye mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi ninawaona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Hiyo ndio mara ya kwanza, maana Yesu anakuja kama mjumbe wa nne, the fourth messenger ni Yesu. Hiyo ni nafasi yake, ni mambo ambayo yatakuja duniani kipindi cha mwisho. Na ndio naona mjumbe wa nne anapoingia, wanatoka Babylon, wanaenda kujenga mji wa Mungu. Sehemu nyingine tunaangalia, kumbuka tuna tackle 1888 the great debates in Adventism. Sikiliza, tunaenda katika sehemu ya pili. Tunaenda Mathayo sura yake ni ya 10 nambari 4. Inasema, naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. He went to the mountain to pray, Jesus. Na kulipokuwa jioni, when it was evening, Yesu alikuweko huko peke yake. Nafikiri nitachukua muda ili niweze kuomba kwanza, maana nafikiri ni kama shetani anajaribu kuhitilafiana na vyombo hivi. Sijui kuna uzito gani katika ujumbe huu. Ningependa ninapoendelea muweze kuniombea. Shetani anahitilafiana sana na mitambo, na ningeomba Mungu ashikilie ili kwamba niweze kuleta ujumbe huu jinsi ambavyo mapenzi yake yalivyo. Wacha tuombe ndio tuendelee. Baba wa mbinguni, ninakuomba ukashikilie mitambo, shetani asije akahitilafiana nayo. Ninakuomba utujalie neema watumishi wako. Linda vyombo hivi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kupitia jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Asante. Sehemu ya pili tunaona Yesu anajitokeza kama mjumbe wa nne, maana nambari 4 ni yake. Mathayo 14:23 Biblia inasema, naye alipokwisha kuaga makutano alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuweko huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana kwa mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya maji. Zamu ya nne, Yesu anachagua the fourth watch of the night ili atembee juu ya maji awafikie watu waliokuwa wamekufa matumaini na imani. Kwa hivyo ushahidi mwingine unatuonyesha kwamba Yesu nambari yake ni nambari 4. Najaribu kukuonyesha 1888 ya kwamba Mungu alijaribu kuleta mjumbe wa nne, the fourth messenger, akakataliwa. Ushahidi wa tatu, John chapter 19, Yohana 19:23. Yohana 19:23 inasema, Yohana 19:23 inasema hivi: nao askari walipomsulubisha Yesu waliyatoa mavazi yake wakayafanya mafungu manne, mafungu manne, kila askari fungu lake. Kwa nini hawakuyafanya mafungu matano ama mafungu matatu? Waliyafanya mafungu manne, maana hivyo ndivyo Biblia ilivyo. Hayo ni mafungu manne. Jambo lingine uelewe, mjumbe wa nne, the fourth angel, Ufunuo 18, anaposhuka na dunia inaangazwa kwa utukufu wake, maandiko yanasema analia kwa sauti kuu. Na unaona katika Yohana 11 Yesu anakuja kwa Lazaro kumfufua Lazaro rafiki yake siku ya nne. Weka hiyo kwa mawazo. Na anapofika kwa Lazaro, nataka kusoma Yohana 11:39, pengine itakusaidia kuelewa Ufunuo 18, mjumbe huyo ni nani ambaye alikataliwa 1888. Sikiliza mpendwa, John chapter 11 verses number 39. Kazi ya mjumbe wa nne ni kulia kwa sauti kuu. Inasema, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Kwa hiyo Yesu alikuja siku ya nne, alichagua nambari yake. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiniamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu Akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami najua ya kuwa wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu. Sijui kama umeelewa hapo. Yesu amekuja kumfufua Lazaro siku ya nne na analia kwa sauti kuu. Kwa hivyo kazi ya mjumbe huyu wa nne ni kuja kufufua watu, marafiki za Yesu waliokufa, na ndiyo naona lazima alie kwa sauti kuu. Akaja 1888 mara ya kwanza, 1888 Mungu akajaribu kumleta 1888 mara ya kwanza. Sikiliza Testimonies to Ministers, TM. We are reading from TM, Testimonies to Ministers and Gospel Workers, TM, page 91, paragraph number 2. TM 91.2. Anasema, the Lord in his great mercy sent a most precious message to his people through Elders Jones and Waggoner. This message was to bring more prominently before the world the uplifted Savior, the sacrifice for the sins of the whole world. It presented justification through faith in the surety. It invited the people to receive the righteousness of Christ, which is made manifest in obedience to all the commandments of God. Many had lost sight of Jesus. They needed to have their eyes directed to his divine person, his merits, and his changeless love for the human family. All power is given into his hands that he may dispense rich gifts unto men, imparting the priceless gifts of his own righteousness to the helpless human agents. This is the message that God commanded to be given to the world. It is the third angel's message, which is to be proclaimed with a loud voice and attended with the outpouring of his spirit in a large measure. Sijui kama umesikia hapo. Lakini kitu ambacho kilifanyika ni ya kwamba Yesu tena alikataliwa mbali. Kawaida ya uongozi, maana historia inaonyesha watampinga na watamkatalia mbali. Mjumbe wa nne. Sasa tunaingia kipindi cha great debate. Do we accept that message or not? Tukubali ama tukatae? Na ndio naona katika Biblia unabii unatuonyesha vizuri katika kitabu cha Hosea. Hebu tuende Hosea nikuonyeshe wakati mjumbe huyu anakuja 1888 baada ya kukataliwa, condition ambayo imetolewa katika Biblia ya yule mjumbe kurejea tena ilikuwa ni gani? Hosea chapter number 5 verses number 15. Hosea 5 aya yake ni ya 15. Hosea chapter 5 verses number 15. Hosea chapter 5 verses number 15 inasema, nitakwenda zangu niparudie mahali pangu. Hebu sikiliza unabii huo. Watu wengi wanadhania mjumbe wa nne amekuweko duniani kutoka 1888. Amekaa tu. Hapana, 1888 mpaka 2021, hiyo ni miaka nyingi. Unajua Dada White anatuambia katika Spirit of Prophecy kama watu wangemkubali mjumbe wa nne, miaka miwili ilikuwa imetosha kumaliza historia ya dunia. Miaka miwili, 2 years, 1892 dunia haingekuwa. Soma Spirit of Prophecy, Dada White anasema kama wangemkubali dunia ingekuwa haiko. Mimi na wewe hata hatungekuwa hai. Sasa huyu mjumbe wa nne kama angelikuwa duniani mpaka sasa, ujumbe wake, ujumbe ulisalia. Lakini yule mjumbe hajawahi kusalia duniani, maana unabii unaonyesha. Sikiliza. Hosea chapter 5 verse 15. Nitakwenda zangu niparudie mahali pangu, hata watakapoungama. Shika condition ya kwanza, hata watakapoungama makosa yao na kunitafuta uso wangu, katika taabu yao watanitafuta kwa bidii. Unaona? Na watamtafuta kwa njia gani? 6:1, njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya, yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Inamaanisha corporate repentance, watu watubu, uongozi uongoze watu wa Mungu kutubu na kusema, Mungu, tumekubaliana tulikosea 1888 kwa kumfukuza mjumbe wa nne na tumeungama, na ujumbe huo tuko na wao, umechapishwa vitabu vingi tuko navyo, tutaanza kupromote kwenye makambi zetu, tutaanza kuambia washiriki wanunue, waanze kusoma ujumbe huo, watu waanze kuelewa. Lakini mambo hayo hayajawahi kufanyika mpaka leo. Ni ndoto ya ajabu.
Kwa hivyo kama ni ndoto, kitu kama hicho hakijawahi kufanyika, wewe unadhania Uadventista sasa hivi duniani tutatoa nguvu wapi ya kumaliza ujumbe ikiwa tayari mjumbe wa nne hatujawahi kumkubali? Na ndio naona official position, the official position of the General Conference ni ya kwamba mjumbe wa nne, the fourth angel, atakuja Sunday law. Hiyo ndio position yake. Hajawahi kuonekana mahali popote, atakuja wakati wa crisis. Atakuja kufanya nini wakati wa crisis? Ndiye atakuja. Hiyo ndio position yao. Kwa hivyo debates zimeanza, watu wanaanza kulumbana kwenye mitandao kila mahali. Kuna watu wanatoa mafundisho wanasema hapana, kanisa imekataa ujumbe wa mwisho, the fourth angel. Ndio. Wengine wanasema kanisa limekubali, wengine kama kanisa limekubali, kwa nini hawasomi vitabu vya Jones na Waggoner? Kwa nini ujumbe wa righteousness by faith haufundishwi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Inakuwa ni malumbano, great debates. Haijaanza 2021. Hebu nikuonyeshe kitu ambacho hujawahi kujua, ya kwamba iko katika mpango wa Mungu. Wakati mjumbe wa nne atakapoingia, kazi ya kwanza atafanya, kazi ya kwanza, the fourth messenger, ni kusaidia watu kurudi kwa misingi yao. Jameni, hii kitu utaelewa mpaka lini? Sijui ningejua lugha yako ningekueleza. Najua kuna watu hawaelewi. Hebu angalia. Hebu angalia. Hebu angalia. Wacha kwanza nisome. Inasema katika kitabu kimoja hapa, nikuulize swali tunapoendelea na mada hii. Manuscript Releases Volume 13, 13 MR page 334 paragraph 2. 13 MR page 334 paragraph 2 anasema hivi: I stated that I was a stockholder and I could not let the resolution pass that there was to be special light for God's people as they neared the closing scenes of this earth's history. Oh. Another angel was to come down from heaven with a message. With a message. Where is the message? Iko wapi? And the whole earth was to be lighted with his glory. Kisha anasema, it would be impossible for us to state just how this additional light would come. It might come in a very unexpected manner. Okay? In a way that would not agree with the ideas that many have conceived. It is not at all unlikely or contrary to the ways and works of God to send light to his people in unexpected ways. In unexpected ways. Mungu alitumia njia ambazo si za kawaida. Expected ways ni ya kwamba Mungu aongee na president wa General Conference amwambie sasa nimekupatia hii nuru wewe na maafisa wa General Conference, pelekeni kwa makanisa. Hiyo inaitwa expected ways. Lakini sasa Mungu alichagua kutumia unexpected ways. Ndio unaona sasa ikawa imekataliwa. Debates zikaanza in Adventism. Do we study the messages of Jones and Waggoner or not? Hata watu wanaitwa Robert Wieland walijaribu kusihi kanisa miaka nyingi baadaye, jameni ye, turudi kwenye vitabu hivi, inaweza kutunusuru. Tusomeni ujumbe wa Jones na Waggoner, huenda kanisa litapokea uhai. Robert Wieland. Watu wameandika vitabu, DK Short, Alonzo T. Jones, FT Wright, watu wamechapisha vitabu vya kusaidia washiriki waelewe righteousness by faith. Lakini ni nani anayekubaliana nazo? Ni viongozi gani wamekaa kamati wakasema tumeamua kutoka leo tutapelekea washiriki vitabu hivi na tuombe Mungu msamaha ili aturejeshee nguvu tumalize kazi duniani? Hakuna hata mmoja. Na ndio naona wapendwa, tunaingia kipindi cha The Great Debates zinaendelea, maana kuna mambo ambayo lazima tuweze kuelewa. Nasoma ingine inasema katika Review and Herald, sikiliza. Review and Herald, Review and Herald of December 24. Review and Herald of December 24. Na usikize vizuri hii quotation.
Review and Herald of December 24, 1889, paragraph 9. Review and Herald of December 24, 1889, paragraph yake ni ya 9, 9. Inasema hivi: Light must come to the people through agents whom God shall choose. Ni Mungu anachagua ataletea watu nuru kwa njia gani. Who will give the note of warning that none may be ignorance of the purposes of God or the devices of Satan. At the great heart of the work. Dada White anasema, sikiliza vizuri. He? At the great heart of the work, katika kitovu cha kazi ya Mungu pale General Conference, Satan will use his hellish arts to the uttermost. Okay? He will seek in every possible way to interpose himself between the people and God and shut away the light that God would have come to his children. It is his design to keep them in ignorance of what shall come upon the earth. All should be prepared to hear the signal trumpet of the watchman and be ready to pass the word along the walls of Zion, that the people may prepare themselves for the conflict. The people must not be left to stumble their way along in darkness, not knowing what is before them, and unprepared for the great issue that are coming. There is a work to be done for this time in fitting a people to stand in the day of trouble, and all must act their part in this work. They must be clothed in the righteousness of Christ. Kuna kazi ambayo watu wa Mungu lazima wafanye kipindi hiki. Lazima kila mmoja ajiandae. Lakini anatuambia at the heart of the work, katika kitovu cha kazi ya Mungu, shetani atakuwa ameweka watu wa kusimama katikati ya Mungu na washiriki ili nuru isiweze kupitia. Hebu nikuulize, unadhania Mungu atatumia hiyo channel kuleta nuru kwa watu wake? Ukianza kufikiria vizuri, Mungu hawezi kutumia hiyo channel. Mungu atachagua avenues ambazo yeye mwenyewe anazijua. Na ndio naona 1888 ikaonyesha vizuri ya kwamba mjumbe wa nne alipokuja, kwanza akavunjwa, akauawa na akaondolewa miongoni mwa watu wa Mungu. Inamaanisha watu wa Mungu wataanza kutembea duniani wakiwa katika hali ya giza, hali ambayo ni inaitwa Laodikia, hali ya uvuguvugu. Tumejipata katika hali ile, na unaona watu wanaendelea kufanya debates. Tunafaa kukubali ama tunafaa kukataa? Tunafaa kukubali ama tunafaa kukataa? Na ndio unaona baada ya 1888 mambo hayajakuwa tena jinsi yalivyo, maana mabadiliko makubwa yakaendelea kuingia miongoni mwetu. Mabadiliko kama gani? Mabadiliko kama gani? Mabadiliko kama gani? Hebu tuingie ndani ya Biblia kidogo tuweze kuonyesha mambo haya kwa undani. Mabadiliko kama gani? Inasema katika Yeremia sura yake ni ya 3. Yeremia sura yake ni ya 3. Sababu moja ambayo mvua ya masika haijaonekana miongoni mwa watu wa Mungu, na bado kuna debates, na nikuonyeshe kazi ya mvua ya masika saa hii nataka nikuonyeshe. Okay? Maana kuna vitu watu hawajawahi kuelewa. The fourth angel was to bring a message, the latter rain message. Unajua kuna tofauti ya Waadventista wa Sabato na makanisa ya Jumapili kwa sababu ya jinsi ambavyo watu wanachukulia Roho Mtakatifu. Maana mjumbe wa nne ambaye ni Yesu mwenyewe alikuwa jifunue kwa watu wake kwa kuleta ujumbe, the latter rain message. Nataka nikuonyeshe katika Biblia. Na ndio naona ni sababu watu wa Mungu wengi wanapoenda kwenye mikutano ya maombi, nimewahi kuzungumza na watu wengi wanasema tunataka sana tujazwe Roho Mtakatifu. Maana wanafikiria Roho Mtakatifu atawajaza wajihisi wamejazwa. They want to have a feeling that they are filled with the Holy Ghost. Unaona watu wanaenda mikutano ya maombi na wanarudi vile walivyo. Maana wanapeleka hisia, Wanadhania Roho Mtakatifu anatumia hisia. The Holy Spirit does not deal with feelings but knowledge. Na nitakuonyesha katika Biblia. Pengine nikuonyeshe pale kwanza kwamba Mungu anapomimina Roho wake huwa analeta ujumbe, messages, ili watu waweze kuweka miguu yao katika mizizi yao katika ujumbe ambao Mungu ameleta. Wacha nikuonyeshe hiyo kwanza ndio tuendelee. Proverbs chapter 1. Proverbs chapter 1 verses number 22. Methali 1:22. Methali 1, Proverbs chapter 1 verse 22 and verses number 23. Proverbs chapter 1 verse 22. Sikiliza. Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. I will pour my spirit upon you and I will make known my words to thee. Kwa hivyo kazi ya mvua ya masika ni kuletea watu kweli ambazo zitawatakasa wao na kuwasaidia wao kukita mizizi ndani ya kweli ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo si mambo na kushikwa na roho, sijui unajihisi uko na roho umejazwa. Hapana. The knowledge of Christ is eternal life. Kumjua Yesu, kumjua Mungu ni uzima wa milele. Kwa hivyo hapa katika andiko la kwanza tunaona wakati Jones na Waggoner walileta ujumbe, it was a message. It was the latter rain message, ujumbe wa kuwasaidia wao kupokea mvua ya masika. Ukipinga ujumbe huo hauwezi kupokea mvua ya masika, maana mvua ya masika imeambatana na ujumbe. Ushahidi wa pili, Deuteronomy 32 verse 1. Na nikakuonyesha ya kwamba Musa ambaye alikuwa ni mjumbe wa tatu, anapoandaa Israeli kwa sababu ya kumpokea mjumbe wa nne ambaye ni Joshua, anawaambia Bwana anakuja kumimina maneno yake. Hebu sikilizeni wapendwa. Deuteronomy 32 verse 1. Wakati Musa anawaandaa wana wa Israeli, Musa ndiye mjumbe wa tatu. Kumbuka Mika sura ya 6 aya 4, Mika chapter 6 verse 4, Mungu anasema, na aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri kwa mkono wa Musa, Haroni na Miriam watatu. Kwa hivyo Musa anapojiandaa kumleta mjumbe wa nne ambaye ni Yoshua, anawaambia hivi, Deuteronomy 32 verse 1. Sikiliza, anawaambia nini? Sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua. Hebu sikiliza vizuri. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua, maneno yangu yatatonatona kama umande, kama manyunyu juu ya majani mabichi, kama matone ya mvua juu ya mimea. Umeona? Kwa hivyo Mungu anapokuja kumimina roho wake na kumuinua Yoshua kuandaa watu kupigana na Jeriko, anasema ni mafundisho yake. Ni kweli. The Bible teaches that the Holy Spirit will always reveal himself in Christ our righteousness by revealing the truth to God's people, that God's people may begin to settle into the truth both intellectually and spiritually, to prepare for the crisis that is coming ahead. Wajiandae kwa sababu ya crisis. Lakini kutakuwa na debates. Kuna watu watapinga, na ndio naona kanisa letu Waadventista tumeingia katika giza, maana watu hawataki kufundishwa waweze kuelewa ya kwamba Roho Mtakatifu ama mvua ya masika inapomiminwa, watu wana settle into the truth. Watu hawataki kuelewa. It happened in the time of the Millerite movement. Wakati Ufunuo 10 ilikuwa inatimia, yule malaika alishuka, alikuwa na nini? Upinde juu ya kichwa chake. Uso wake ulikuwa ni kama jua. Wewe ukiona upinde na uone jua, ni nini haiwezi kukosa? Si ni mvua? Si ni manyunyu? Ndio. Lakini yule malaika anaposhuka alikuwa na kitabu kidogo mkononi mwake kilichokuwa na kweli. Maanake mvua inanyesha, lakini mvua inayonyesha wameletewa kweli katika mvua. Bible truth, prophetic truth. Amewaletea ujumbe waweze kuelewa, waweze kujitenga, waweze kusimama katika kweli wao. Ushahidi wa pili huo. Ushahidi wa tatu, Ayubu 22:29, Job 22 verse 29. Job 22 verse 29. Na hii ndiyo kitu ambacho kimefanya kuna debates nyingi, majadiliano mengi, maana Waadventista wengi hatujasoma historia yetu tuweze kuelewa. Unaona watu wanajadiliana na kupingana na vitu ambavyo tayari viko na unabii ulionyesha vitatendeka. Watu wanapingana. Okay? Wao wanataka kuniambia kutoka 1888 wakati uongozi ulikataa na kupinga ujumbe wa malaika wanne. Wao unadhania malaika wanne ataonekana wapi? Wao unadhania tena atakuja kwa hiyo channel?
Bwana, tuache kuota mchana. Nasoma kitabu cha Proverbs, ni Job. Wakati mwingine shetani anatuangalia anashangaa, hawa ni watu aina gani? Watu wa milki ya Mungu. Ala, Ayubu 22, Job, Psalms, Proverbs, Job 22, Job 22 verse 29. Sikiliza ushahidi mwingine. Ayubu ametumwa na Mungu kuzungumzia watu. Maandiko yanasema Job chapter number, samahani, 29 verse 22 ndio nzuri. Job 29 verse 22, sorry. Inasema hivi: hawakunena tena baada ya kusikia maneno yangu. Huyu ni Ayubu amepelekwa kuzungumza na watu. Sasa wale watu waliosikiliza maneno ya Ayubu wanasema hawakunena, yani hawakuwa na maswali ya kuuliza kwa kifupi. Alafu Ayubu anasema hivi, matamko yangu yalidondoka juu yao. Matamko ya maneno yake yalikuwa yanadondoka juu yao. Walikuwa wakiningojea kama kungojea mvua. Oh. Kumbe wanapomngojea Ayubu alete maneno yake yadondoke, kumbe walikuwa wanangojea mvua.